Mtazamaji, kiongozi mwingine wa Azimio la Umoja One Kenya kutoka kwa chama cha Wiper Democratic Movement ameripotiwa kukamatwa sasa hivi Jumatatu Julai tarehe 24. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Ripoti zilizotufikia sasa hivi zinaarifu kuwa spika wa sasa wa bunge la kaunti ya Makueni Douglas Mbilu ameweza kukamatwa na maafisa wa polisi. Spika huyo wa muhula wa pili aliripotiwa kufukuzwa ndani ya Land Cruiser ya polisi baada ya kujisalimisha katika kituo cha polisi cha Makueni Jumatatu asubuhi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Makueni Winfred Siele, ambaye alizungumza na Star, gazeti la The Star kupitia simu, amesema Bwana Mbilu kweli yuko chini ya ulinzi wa polisi. Hata hivyo, alishindwa kufichua ni wapi mwanasiasa huyo wa Wiper anazuiliwa sasa hivi. Vyanzo vya karibu vimearifu kuwa kiongozi huyo amepokea wito kutoka kwa kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI katika wiki moja iliyopita. Mara baada tu ya kufika kituoni alichukuliwa njia hadi kituo kisichojulikana kwa umma. Hata hivyo, nikirejelea maneno yaliyonukuliwa nikinukuu, alikuwa akifuatiliwa na polisi tangu wiki iliyopita, alikuwa ameitwa na DCI, ndiyo maana alijiwasilisha kwa mamlaka leo asubuhi, chanzo hicho kilisema. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, gazeti la The Star lilichapisha hivi: Mbilu is said to have been whisked in a waiting police Land Cruiser at the police station before it sped off to an undisclosed destination. The reason for the politician's arrest remains unknown, with speculation that it could be in connection to last week's anti-government demonstrations by Azimio supporters in the county. Je, mtazamaji wa Simulizi Media ama mfuasi wa Azimio la Umoja One Kenya, maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa za kukamatwa kwa kiongozi huyu za hivi punde? Na hisi utazidi kupitwa na mengi kama bado hauja like video hii na kusubscribe katika YouTube channel yako hii pendwa.